Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo ni siku njema Bwana ameandaa kwetu na ameifanya kuwa nzuri kwetu.
Today is a good day the Lord has made.
Tunamshukuru Mungu tena kwa uwepo wa Mungu mahali hapa.
We thank God for his presence in this place.
Pigie Yesu makofi kama uko pamoja nami.
Clap for Jesus if we are together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Tunamuona Mungu sote mahali hapa.
We've seen Jesus today here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunapoona uwepo wa Mungu na shuka, hakuna wa kuzuilia, hakuna wa kuangalia time.
When we see the presence of God ascend, no one can look at the time, for the presence of God is here.
Maana uwepo wa Mungu na shuka. Waimbaji, Mungu awabariki wote.
God bless you.
Kwa jina la Yesu mubarikiwe na Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Naamini hata ulikuwa mgonjwa katika maabudu ya leo, lazima Mungu akuguse kwa jina la Yesu Kristo.
I believe if you were sick, God has touched you in today's worship.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ndipo saa yake anashuka kufanya kazi zake.
Amen. For that is his time that he descends to do his work.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Asante, asante, asante.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kabisa. Juma jana hatukuwa hapa.
I thank God we weren't here yesterday.
Tulikuwa tunatoka huko katika nchi, state ya Kentucky.
I had left to go to Kentucky,
Na huko tulikuwa tunaenda katika mazuri, lakini tulikuta kuna shida ya magonjwa.
and there I was going with good news, but I ended up finding sickness there.
Lakini tunamwamini Mungu na tunajua Mungu ni mwaminifu.
But I believe God, and I know God is faithful.
Sisi tunaomba, yeye anatenda.
We pray and he answers.
Asante kwa maombi yenu yote ambayo mlioniombea.
Thank you for your prayers that you pray for me.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Mungu awatendee mema.
God bless you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana atukuzwe tena jamani.
Amen.
Praise the Lord.
Kwa hiyo juma iliyopita tulifundishwa somo zuri sana.
Last week, we were taught a very good teaching.
Tulikuwa na psychologist hapa
We had a psychologist here
ambao walikwenda kutufungua akili kabisa.
who opened our minds truly.
Mungu akubariki sana baba.
May God bless you.
Papa umeona, Mungu akubariki.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati alikuwa anafundisha nikakumbuka wakati za enzi za zamani ambao tuko kwenye high school huko, tukaona kabisa psychologist anafika hapa.
As he was teaching, I recalled in the old days, back in high school, and we saw a psychologist come.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila mtu alielewa tabia na personality ya mwanadamu.
And everybody understood the different types of personalities of men.
Lakini nitakwenda kukusaidia zaidi sana katika matabia zote na personality zote za mwanadamu.
But today I will help you as well in all the personalities of men.
Maana kila personality ilikuwa na mapungufu yake.
For each personality had its weakness.
Lakini wale waliozaliwa kwa roho wanakuwa na personality moja.
But those who are born of the Spirit have one personality.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanamfanana Roho Mtakatifu.
They look like the Holy Spirit.
Wanasulubisha dhambi zao na Yesu Kristo.
They have crucified their sins with Jesus, meaning they're made children of the living God.
Yaani wanafanyika wana wa Mungu aliye hai. Ndani yao mnazaliwa matunda mema. Amena.
In them is new fruits that is born.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana ukiangalia ma personality yote, kuna mmoja wataki kushaurika.
For if you look at all the personalities, there are others who don't like to be advised, and others who are too much, and others don't understand themselves.
Kuna wengine wako too much. Kuna wengine wako ambao hawajielewi. Lakini yote tunaifanya kwa pamoja.
But all works together.
Psychologist mkubwa ni Roho Mtakatifu.
The greatest psychologist is the Holy Ghost.
Ni Roho Mtakatifu.
Is the Holy Ghost.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yeye akikushauri unashaurika kweli.
For when he advises you, you are truly advised.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Mungu ambariki sana mwalimu wetu.
God bless our teacher.
Kuna jambo nzuri ambayo Mungu amenipa niseme na wewe siku ya leo.
There's a good word the Lord has given me to share with you.
Na hii jambo wakati nilikuwa ninaomba ndipo Mungu akanipatia jambo kama hili.
As I was praying, God gave me this word.
Wakati nilikuwa kwenye ndege natoka Kentucky napanda kwenye ndege
When I flew from Kentucky to here,
naingia mahali inaitwa Charlotte.
and I entered Charlotte
Maana nilipanda ndege mbili.
because I took two planes.
Wakati nilishuka nikaanza kuomba, Mungu akanipa neno hili ambaye natamani wewe.
When I arrived in Charlotte, I began to pray, and God gave me this message that I want to share with you.
Tutakwenda kusimama kwa heshima ya Mungu.
With great honor, let us stand.
Tutasoma kitabu cha Yohana Injili 14:27.
We'll read the book of John 14:27.
Simama kwa miguu yako kumheshimisha Roho Mtakatifu.
Stand on your feet to honor the Holy Spirit.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Tasoma kitabu cha Yohana Injili 14:27.
Read the Gospel of John 14:27.
Tunasoma Yohana
Natamani wote wasomaji wazuri wasimame, wajiandae. Karibu, karibu.
Yohana 14 mstari wa 27.
Mstari moja tu.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: amani nawachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amen.
Amen. Kiingereza.
John chapter 14, verse 27. Peace I leave with you, my peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not be afraid.
Amen.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Tutajifunza neno hili amani.
We'll learn a message called faith, peace.
Maandiko yanatuambia kwamba
The word tells us
huyu ni Yesu Kristo ambaye yuko anazungumza.
this is Jesus speaking.
Anasema kuna maneno matano makubwa hapo.
There are five things that he says that are important.
Anasema amani yangu, amani ninawapa,
He says, my peace, the peace I give you,
sio kama ambalo dunia iwapavyo.
is not that of the world.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand.
Yesu anasema amani yangu,
Jesus says, the peace I give you,
jambo la kwanza, ninawapatia amani yangu, sio kama ulimwengu gisi unavyopeana amani.
I give to you my peace. It is not like the world gives you peace.
Maneno tatu hiyo makubwa na ya tano ili msikuwe na shaka ama woga.
And it says, do not be troubled or afraid.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona katika ulimwengu watu wanapambana na vitu vingi.
We see in the world, people face many things.
Watu wanapitia mambo tofauti jamani.
People go through various things.
Na watu wengi wanafikiria
And many people think
kwamba amani ni ukosefu tu wa vita
that peace means the absence of war
ama ukosefu wa vurugu.
or the absence of conflict.
Lakini Biblia inatuonyesha kwamba amani ni ukweli,
But the Bible shows us that true peace
ama amani ya kweli ni zaidi ya amani tunayoyaona nje.
is more than the external peace we receive.
Ni zaidi ya amani tunayoyaona ya dunia.
Is more than the peace of this world.
Maana amani hii ya Yesu Kristo
For the peace of Jesus Christ,
ni hali ya moyo
it is a state of the heart,
unaotulia,
a heart that is calm,
usalama na ushikamano na Mungu.
that has stability, security, and harmony with God.
Hiyo inaitwa amani ya Kristo.
That is what is called the peace of the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Isaya
Isaiah
26:3.
26:3.
Bwana anamwambia Isaya,
God tells Isaiah, or the Lord says,
ama Bwana anasema, amani yangu
my peace
itaenda kuwalinda,
will protect you,
itakwenda kuwalinda ikawa mtanitumaini.
will protect you if you will trust in me.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunakwenda kuona neno amani
We see the word peace
katika kitabu cha Agano la Kale.
in the Old Testament.
Ili neno amani linatajwa kwenye neno la Kiebrania
The Hebrew, it's taught in the Hebrew word, shalom.
Shalom. Shalom lina maana ya amani ambao ni utulivu, furaha, usitawi, ukamilifu na baraka.
Shalom, which means peace, which is calmness, joy, prosperity, completeness, and blessing.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Na hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza ambayo Mungu alijifunua kama Jehova Shalom
And this was for the first time that God revealed himself as Jehovah Shalom.
wakati alipokutana na Gideoni.
When he met Gideon,
Gideoni akaona maono, na wakati alipokutana na Mungu, tazama, Gideoni alikuwa na mashaka.
Gideon had a vision. And when he met the Lord, Gideon had doubts.
Gideoni alikuwa na wasiwasi.
Gideon first had fear.
Alikuwa na wasiwasi ya Wamidiani.
He had fear of the Midianites.
Alikuwa na wasiwasi ya familia yake yenye umaskini.
He had fear of his family of poverty.
Alikuwa na wasiwasi kwa ajili ya hali ngumu alikuwa naishi.
He had fear because of the bad nature he was living in.
Lakini Mungu ilikuwa kwa mara ya kwanza akajifunua kwa Gideoni.
But this was the first time God revealed himself to Gideon.
Ukiangalia Waamuzi 6:22-24,
If you look at Judges 6:22 to 24,
hapo Gideoni akajenga madhabahu pale
here Gideon built an altar
na kutengeneza ama kutangaza jina la Jehova kwamba ni Mungu wa amani.
and declared the name of Jehovah, that he is Jehovah Shalom.
Jehova Shalom.
Jehovah Shalom.
Jehova Shalom.
Jehovah Shalom.
Jehova Shalom.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati Gideoni alipoona hiyo, alipata amani kwenye moyo.
When Gideon saw this, he received peace in his heart.
Maana jina ya kwanza ilikuya, jambo la kwanza lilikuya
For the first word that came, and the angel of the Lord
na Mungu malaika alimwambia Gideoni, e shujaa.
told Gideon, soldier.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana hii amani, amena, inaleta ujasiri pia.
It means this word peace. Amen. Brings boldness as well.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jehova Shalom yuko mahali hapa.
Jehovah Shalom is in this place.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuangalia hii jina Shalom
We see the name Shalom.
inatufundisha kwamba amani ya kweli haipatikani kwa mazingira ya dunia,
It teaches us true peace is not found in worldly conditions,
bali kwa Mungu Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi.
but only in God, the creator of the heavens and earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutakwenda kujikita katika pointi ya kwanza, maana tutajifunza pointi mbili tu.
We'll go with our first point, for we'll only talk about 2 points.
Haleluya.
Amen.
Pointi ya kwanza
Our first point
ni chanzo cha amani.
is the source of peace.
Amen.
Amen.
Tunaona mfano wa Gideoni
We see the example of Gideon.
ambapo ni yeye ndio alitangaza hapo Jehova Shalom,
He was the one who declared Jehovah Shalom.
na tunakuja kufunua ile neno katika kitabu hiki ambacho tumesoma cha Yohana 14:27.
And we also found this in John 14.
Tunaona Gideoni alikuwa amejaa na hofu sana na mashaka
We saw Gideon was full of fear and doubt
kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya mambo mengi aliyoyapitia.
because of oppression, because of the sufferings he went through.
Hata na wewe najua kuna mambo mengi unayapitia, na hiyo inaenda kuondosha amani ndani ya moyo wako.
Even I know you go through many things, and those have removed fear in your heart, removed peace.
Lakini tukiangalia malaika, kauli yake alisema shujaa.
But when we look at the angel, he said, soldier.
Ina maana kwamba
It means
amani ya Yesu Kristo
the peace of the Lord
ni amani inayoleta utulivu wa akili.
is a peace that brings calmness,
Ni amani inayoleta kujiamini.
is a peace that causes you to believe in yourself,
Ni amani inayoleta tumaini kwa Mungu.
is a peace that is full of courage.
Ni amani inayokustawilisha hata katika changamoto.
It is a peace that can stand even in the midst of challenges.
Yaani katika changamoto unasimama.
In the midst of challenges, you stand.
Katika kulia kwako Mungu anakutia nguvu.
In your weeping, God gives you strength.
Malgre kwamba uko naumia, lakini Mungu anashusha amani yake.
Though you are hurting, God brings his peace.
Ndipo Mungu alishusha amani kwa Gideoni.
That's how God brought his peace to Gideon.
Waamuzi 6:12.
In Judges 6:12, you will find this there.
Utakwenda kuyapata hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amani hiyo ya Yesu Kristo,
The peace of the Lord.
tunaona jinsi Yesu anasema,
We see what Jesus says.
amani na wachieni, amani yangu nawapa.
Peace I leave with you. My peace I give you.
Mimi siwapi kama vile ulimwengu unaowapa.
I do not give to you as the world gives.
Maana amani ya dunia,
For the peace of this world,
ama dunia inatoa amani ya muda mfupi tu.
or the world offers peace that is temporary.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatoa amani ya muda mfupi tu.
It brings peace that is short-lived.
Dunia inaweza kutoa amani tu ya muda mfupi.
The world can bring peace that is short-lived, whether it is money,
Inaweza kuwa pesa, inaweza kuwa cheo kizuri, inaweza kuwa kazi nzuri unayo, lakini hiyo ina ya muda mfupi.
whether it is status, whether it is a good job you have.
But that is short-lived.
Lakini amani ya Yesu Kristo, ambayo Yesu Kristo anasema, amani yangu mimi ambayo ninawachieni, ambayo ninawapa nyinyi, sio kama amani ya dunia.
But the peace of the Lord, that God says, my peace I give you, the peace that I live with you, the peace that I give you is not as the peace of this world, for the peace of this world is only temporary.
Maana amani ya dunia hii ni ya kitambo kidogo, lakini amani yangu mimi ninayowapa inawapa hata kusitawi.
But my peace that I give to you can help you stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona Mhubiri 5:10.
We see Ecclesiastes 5:10.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakwenda kuona huyu mhubiri mwandishi ni Sulemani.
You'll see the writer of this is Solomon.
Utakwenda kuona wakati alipojifurahisha na dunia,
When he indulged himself with the things of the world, he married thousands of women.
akaoa wanawake 700. Alikuwa na cheo kizuri kabisa, nafasi nzuri alikuwa nayo.
He had a huge status, a great position he had,
Wanawake wa kando walikuwa 300, lakini hawakumpa amani.
many women that he had on the side, but none of them granted him peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ilimbidi siku moja aseme, heri kumucha Mungu, heri kumucha Mungu.
One day, he had to say, it is better to follow God. It is better to fear God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata tuangalie Paulo anasema nini katika Wafilipi 4:7.
Let's also see what Paul says in Philippians 4:7.
Paulo anasema kwamba na amani ya Mungu ipitayo akili zote italinda mioyo yenu na nia zenu katika Yesu Kristo.
Paul says, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amani ya kweli inatoka ndani ya Yesu Kristo.
True peace comes from Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuangalie mfano wa Nikodemo.
Let's look at the example of Nicodemus.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka nakwambia kwamba amani ya dunia ni ya muda mfupi, lakini amani ya Yesu Kristo
Remember, I tell you, the peace of this world is temporary, but the peace of the Lord is everlasting.
ni ya kudumu. Tuangalie Nikodemo.
Let's look at Nicodemus.
Tuangalie Yohana 3:1-6.
John 3:1-6.
Utakwenda kusoma nyumbani.
You can read this at home.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona hapa, ingawa Nikodemo alikuwa kiongozi wa dini na alikuwa mkuu wa sheria,
You see here, though Nicodemus was a religious leader, he was a religious leader, and Nicodemus was a very prominent man and a very knowledgeable man and very respected.
na huyu Nikodemo alikuwa mtu wa mafaa sana, na alikuwa mtu ambaye msomi, na alikuwa mtu ambaye wa heshima. Lakini kuna mahali ambapo Nikodemo alikwama.
But there was a time where Nicodemus was stagnant.
Kuna mahali ambapo Nikodemo alitafuta apate amani, maana heshima yake haikumupa amani, aidha cheo chake hakikumupa amani.
There was a place where Nicodemus was seeking peace, for his honor did not grant him peace, and his respect did not grant him peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini alikumbuka aliposikia habari za Yesu,
But he recalled when he heard the news of Jesus,
akatazama, mimi ni mtu wa heshima, hakuna mtu anaweza kunielewa kwa sababu mimi niko mtu wa dini.
and he saw, I am an honorable man. No one can understand me, for I am a religious man.
Nitaendaje kwa huyu Myahudi, huyu Yesu Kristo mtoto wa Maria, kwenda kumuuliza mchana watu watanicheka?
How could I go to a Jew, a son of Maria, and ask him during the daylight? People will laugh at me.
Nikodemo alifunga safari usiku.
So he went at night.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuko tunatafuta chanzo cha amani.
We are seeking the source of peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikodemo alipokwenda kwa Yesu, sikia kauli ya Yesu.
Nicodemus, when he went to Jesus, hear the instruction of Jesus.
Yesu akamwambia,
Jesus said,
usipozaliwa
if you are not born again,
mara ya pili huwezi
you cannot
kupata amani.
receive peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini Nikodemo nakwambia.
Believe, I tell you, Nicodemus.
Maana Nikodemo alijiuliza, mimi hivi
For Nicodemus asked himself,
na ukubwa wangu hivi, nawezekanaje kuingia mtumbo ya mama?
how can I go back?
Inawezekanaje mimi kuzaliwa nikiwa mzima mzima?
How can I be born again when I'm an adult?
Inawezekanaje mimi kuendaenda mtumbo tena?
How can I return to my mother's womb?
Lakini Yesu akamwambia, amini ninakwambia, Kwenye mindset ya huyu Nikodemo kulikuwa maswali mengi kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
But Jesus said to him, Very truly I tell you, in Nicodemus' mindset, there was many questions concerning the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anajiuliza, nitapataje ufalme wa Mungu?
He asked himself, how can I receive the kingdom of God?
Nitapataje kuitwa mwana wa Mungu?
How will I be called a child of God?
Nitapataje kumpendeza Mungu?
How can I please God?
Nitapataje pamoja na cheo changu?
Along with my status, for it has not granted me peace.
Maana akijanipa amani. Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho
And Jesus says, very truly I tell you, if you are not born again of water and the Spirit, you cannot see the kingdom of God.
huwezi kuona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So amani chanzo chake
The source of peace
ni wewe kumwamini Yesu Kristo
is you believing in Jesus
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
as your Lord and Savior.
Haleluya. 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 Amani ya kweli ni wewe kukubali kuzaliwa mara ya pili.
True peace is you accepting to be born again,
Kuzaliwa kwa maji na kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu.
to be born of the water and of the Spirit.
Na hiyo inaendana
And this goes
na kuamini
along with believing, your belief.
kwako. Piga Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Nikodemo alijiuliza, itawezekanaje?
Nicodemus asked himself, how can it be?
Hata na wewe unaweza kujiuliza, itawezekanaje?
You can ask yourself, how is it possible?
Mbona mimi jana yangu ni mbaya?
My yesterday was very bad.
Jana mimi nilikuwa mlevi.
Yesterday I was a drunkard.
Jana mimi nilikuwa mchawi.
Yesterday I was a witch.
Jana mimi nilikuwa malaya.
Yesterday I was a prostitute.
Lakini Yesu akamwambia, isichowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yawezekana.
But Jesus said, what is impossible with men, with Jesus is possible.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba katika Wakorintho wa pili 5:17 inasema hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo,
The Bible says in 2 Corinthians 5:17, it says, if anyone is in Christ,
huyo amezaliwa kuwa kiumbe kipya, maana ya kale yote yamepita na sasa amekuwa mpya.
the new creation has come, for the old has gone, and the new is here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chanzo cha kupata amani mpendwa
The source of receiving peace, beloved,
ni wewe kumkiri Yesu.
is you professing Jesus.
Kwa wale ambao hawajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao,
For those who have not professed him as their Lord and Savior, this is a good time and a great invitation to profess Jesus as the Lord and Savior of your life, and to be baptized by the water and also the Holy Spirit.
hii ni mwaliko na wakati mzuri wa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubatizwa kwa maji hata kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kubatizwa kwa maji ni ubatizo wa toba,
Being baptized by the water is a baptism of repentance.
na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu na kuzaa upya, ni Roho Mtakatifu na kuzaa kiumbe kipya.
And the baptism of the Holy Ghost is the Holy Spirit birthing you again. It's the Holy Spirit making you a new creation.
Na hapo amani ya Kristo inakwenda kudwell in you, inakwenda kuikaa ndani yako, kwa sababu umemkaribisha Yesu.
And there the peace of Christ dwells in you, will dwell in you. For you have welcomed Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu mpendwa, Nikodemo pamoja na mali zote, lakini alienda usiku kwa sababu alitaka kupata amani.
Beloved, Nicodemus, along with all his wealth, he went in the night because he wanted to receive peace.
Mtu bila Yesu Kristo hakuna amani.
Without Jesus, there is no peace.
Bila kumpokea Yesu, bila kumkiri Yesu, bila kubatizwa kwa maji, aidha kukubali Roho Mtakatifu akubatize, hakuna amani.
Without receiving Jesus, without professing Jesus, without being baptized or accepting the Holy Spirit, there is no peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana amani ya dunia ni amani inachosha, ni amani inakatisha tamaa, ni amani inarudisha mtu nyuma.
For the peace of this world is short-lived. It's short-lived. It's one that can cause you to go backward.
Lakini Yesu anasema amani ni wapayo, sio kama amani ya dunia hii.
But Jesus says, the peace I give you is not that of this world.
Amani ni wapayo ninyi, amani ni ya kudumu.
The peace I give you, the peace I give you is everlasting.
Pokea amani ya Yesu Kristo kwenye maisha yako, kwenye changamoto yako, kwa jina la Yesu Kristo.
Receive the peace of Jesus in your life, in your challenges, in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kisoma Matendo ya Mitume
Read Acts
38 nasema
2:38.
Tubuni, maana ufalme wa Mungu unakaribia.
Repent, for the kingdom is near. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hapa ni wakati Petro alipojawa na Roho Mtakatifu akaanza kuhubiri.
And this is a time Peter was filled with the Holy Ghost. He began to preach.
Tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Repent, for the kingdom is near.
Ndugu mpendwa, amani ya Yesu ni amani ya kudumu.
Beloved, the peace of Jesus is an everlasting peace.
Chanzo chake ni wewe kujikabidhi kwa Yesu.
Its source is you giving yourself to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mzuri.
Jesus is good.
Pointi yetu ya pili ndio pointi yetu ya mwisho.
Our second point, that is our last.
Haleluya. Amani niwapayo,
The peace I give you,
amani yangu mimi.
my peace.
Hebu imagine hii jambo
Imagine this word.
inajirudia. Yesu yuko anarudia.
Jesus repeats it.
Anasema amani niwaachie.
He says, the peace I leave you, my peace.
Amani yangu mimi. Ni jambo ya kutafakari.
It's something to think about.
Hii ni amani ya aina gani ambayo Yesu anaelezea?
What kind of peace is this that Jesus is speaking about?
Hata mimi sijui nitaielezeaje.
That even I can't even fully comprehend.
Ni amani ambayo mwanadamu hawezi kukupatia.
It's a peace that man cannot give you.
Ni amani ambayo mtu yeyote hawezi kukupa.
It's a peace that no one can give you.
Lakini Yesu anasema amani niwapayo, amani yangu sio kama amani ya dunia.
But Jesus says, the peace I give you, my peace, is not like the peace of the world.
Basi pokeeni hiyo amani kwa jina la Yesu.
May you receive this peace in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua mtu akikosa amani ya moyo,
I know when one lacks peace in their heart, there's nothing they can do that will prevail.
hakuna kitu anaweza kufanya kinaongoka. Hakuna kitu anaweza kufanya kikafanyikisha.
There's nothing they can do that can prosper.
Kwa sababu ndani yake hamna amani.
For in them there is no peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona tutakwenda kuangalia njia tano za kupokea hiyo amani.
We'll look at 5 ways to receive peace.
Tunakwenda kuona njia ya kwanza.
The first way,
Tulisema chanzo
we said the source,
ni kumpokea Yesu.
to receive Jesus,
Kukiri, kubatizwa, aidha kifupi kuzaliwa mara ya pili.
profess and be baptized, and briefly to be born again.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuzaliwa mara ya pili ina maana kuna vitu ambao naomba kuviachilia
To be born again means there are things you must leave behind
na unaenda na vitu ambao viko sambamba na mapenzi ya Mungu.
and go with things that are aligned with the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona njia ya kwanza,
We see the first way,
kujifurahisha kwa Bwana.
to delight in the Lord.
Kujifurahisha kwa Bwana
To delight in the Lord
ni kumpatia Yesu awe kipaumbele kwenye maisha yako.
is to prioritize God as first place in your life.
Ni kumpatia Yesu awe namba moja katika maisha yako.
To give Jesus the first place in your life.
Daudi anasema katika Zaburi ya 37:4,
In Psalms 37:4, David says, he says,
anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako.
delight yourself in the Lord, and he will give you the desires of your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia ya kwanza ni wewe kujifurahisha kwa Bwana.
One way is for you to delight yourself in the Lord, meaning putting God first in your life, and he will grant you the desires of your heart.
Ina maana kumweka Mungu kuwa namba moja kwenye maisha yako, naye atakupatia haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unapojifurahisha kwa Bwana,
When you delight in the Lord,
unakwenda kumtumikia Bwana, unakwenda kumwachia Bwana atawale maisha yako, unakwenda kumwachia Bwana atawale nyumba yako, unakwenda kumwachia Bwana atawale watoto wako, unakwenda kuomba maombi ya Bwana atawale kazi zako.
you serve God. You allow him to rule your life. You allow him to rule your house. You allow him to rule your children. You pray a prayer for God to rule your job.
Yaani unamupa Bwana katika mambo yote, unamupa namba moja.
In Everything you make God first.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Zaburi ya 16:11 nasema,
Psalm 16:11 says,
nawe utanionyesha njia ya uzima, mbele zako mna furaha tele, katika mkono wako wa kuume mna furaha ya umilele.
you make known to me the path of life in your presence. There is fullness of joy. At your right hand are pleasures forevermore.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unakwenda kuona Daudi gisi iko namwambia Bwana.
You see David speaking to the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Katika mkono wa Bwana ndimo muna furaha yako ya milele.
And the hands of God, that is where your eternal joy is.
Maana furaha ya dunia ni furaha ya kupita, lakini mkononi mwa Bwana ndiko mnapatikana uzima wako, ndimo mnapatikana amani yako.
For the joy of the Lord is short-lived. But in the hands of God is your life, is your peace.
Kwa hiyo mkabidhi Bwana njia zako zote ili uwe na amani.
Therefore, give God your ways that you can have peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya.
Amen.
Tunapoona Yesu, tunapompatia Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yetu wapendwa, tunamuomba, tunaposoma neno, tunamtumikia, tunajaa na amani ya kudumu kwenye mioyo yetu.
When we give God first place in our lives, beloved, we pray to Him. We read the word. We serve Him. We are filled with peace, a lasting peace in our heart.
Haleluya. Na Yesu anasema katika Mathayo 6:33, aseme mtafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na vingine vyote mtakwenda kuzidishiwa.
Amen. And Jesus says in Matthew 6:33, He says, seek ye first the kingdom and His righteousness, and all these will be given to you.
Hiyo inaonesha kabisa amani ya kweli inatokana na wewe kujifurahisha kwa Bwana, kujiambatanisha na Bwana, kufanya mapenzi ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu bila kuangalia nyuma, bila kuangalia changamoto, bila kuangalia nini, kwa sababu yeye Yesu alisema mutapita kwenye maji, ile maji haitawagharikisha.
That truly shows that true peace comes from you delighting in the Lord, doing the will of God, serving God without looking back, without looking at challenges, without looking at whatsoever. For Jesus said, you will go through the waters. That water will not drown you.
Mutapita kwenye moto, hiyo moto hamutaungua.
You will go through the fire. The fire will not burn you.
Mutatembea kwenye hakuna njia, mimi nitaonekana njia.
You will walk where there is no way, and I will show a way.
Mutatembea kwenye hakuna chakula, mimi nitakuwa mkate wa uzima kwenu.
You will walk where there is no food, and I will be the bread of life to you.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amani niwapayo ni sio kama amani ya dunia hii, ni amani ya kudumu, ni amani ya kudumu, ni amani ya kudumu, amani ya Yesu Kristo.
The peace I give you is not like the peace of this earth. It is lasting peace. It is lasting peace. It is lasting peace. The peace of Jesus is not a peace that man can give you, that you can have a good job.
Sio kama mwanadamu anaweza kukupatia. Hata unaweza kuwa na kazi nzuri, bila Yesu hauna na amani.
Without Jesus, you don't have peace.
Unaweza kuwa na vitu vyema, bila Yesu hauna na amani.
You can have good things. Without Jesus, you don't have peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndugu mpendwa, wakati tulikuja hapa tulifikiri shida zinaisha.
Beloved, when we came here, we thought challenges ended.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Nakumbuka mhubiri wa jana alisema kwamba balance maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili, lakini maisha yako ya kiroho iwe juu kupita maisha ya kimwili, kwa sababu hii maisha ya kiroho ndio inakokota vitu vya mwilini.
I remember last week preaching. Yesterday's preacher said, balance your spiritual life with your physical life. But your spiritual life must be greater than your physical life. For the spiritual life is what carries the physical.
Ukitaka kufanyikiwa, tafuta amani kwa Yesu.
If you want to prosper, seek peace in Jesus.
Ukitaka kubarikiwa, tafuta amani kwa Yesu.
If you want to be blessed, find peace in Jesus.
Ukitaka kuinuliwa, tafuta amani kwa Yesu.
If you want to be blessed, find peace in Jesus.
Ukitaka vitu vizuri, tafuta amani kwa Yesu kwanza.
If you want good things, find peace in Jesus.
Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na vingine vyote nitakurudishia.
He says, seek ye first the kingdom of God, and all else will be given to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukitaka watoto wazuri,
If you want good children, seek first the kingdom, the peace of the Lord.
tafuta amani kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jifurahishe kwa Bwana.
Delight in the Lord.
Mungu amebariki sana
Amen.
God bless you.
ninyi ambaye mnayekuja kumwabudu Bwana.
You who've come to worship God.
Maana wapendwa, nakwambia siku tunazo ni siku za uovu sana.
Beloved, I tell you, we're in very wicked days.
Maana upendo wa wengi unapoa.
For the love of many will dim.
Watu wanapenda fedha kuliko mambo ya Mungu.
People love money more than the things of God.
Ukisema na mtu nakwambia mimi sitaenda kanisani, nitaenda miezi 2 ndio nitaenda kanisani.
If you speak to someone, they say, I will stay for 2 months without going to church.
Lakini ninakwambia mali bila Yesu ni bure.
But I tell you, wealth without Jesus is vain.
Maisha hii bila Yesu ni bure.
Amen.
Huyu mwili tunao ni bure bila Yesu, nakwambia.
Life without Jesus is vain. The flesh we have Without Jesus is vanity.
Ninakwambia ni bure, nakwambia.
I tell you, it is vanity.
Hebu tembelea hospitali uone jinsi ilivyo.
Go to the hospitals and see how it is.
Ukitembea hospitali utadharau mwili wa udongo.
If you walk to the hospital, you despise this flesh.
Heri kumcha Mungu mpendwa.
It is better to seek God.
Jifurahishe kwa Bwana, time ndiyo hii.
Delight in the Lord. This is the time.
Wakati wa wokovu ndio huu.
The time of salvation is here.
Wakati wa wokovu ndio huu.
The time of salvation is here.
Wakati wa wokovu ndio huu. Bwana Yesu asifiwe.
The time of salvation is here.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ya pili ni kuwa na shukrani.
Secondly, is to have gratitude.
Kumshukuru Bwana.
To thank God.
Hallelujah.
Amen.
Wafilipi 4:6-7.
Philippians 4:6 to 7.
Asema msijisumbushe kwa neno lolote.
Do not be anxious about anything.
Hallelujah. Lakini kwa kufanya nini? Kwa kusali na kushukuru.
But by prayer and petition.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote inalinda mioyo yenu na nia zenu na katika Kristo Yesu.
And the peace of the Lord that transcends all understanding will guard your hearts and your minds in Jesus Christ.
Amani ya Yesu Kristo.
The peace of the Lord.
Wakati unaposhukuru mpendwa, unapokuwa na moyo wa shukurani,
When you are thankful, beloved, when you have a heart of gratitude,
unafungua mlango wa amani.
you open the door of peace.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wafilipi 4:6 natuambia kwamba aseme hii amani hii ndio inafungulaka milango ya kushukuru.
Philippians 4:6. It tells us this peace opens doors of gratitude.
Mlango wako wa kushukuru ndio mlango unaleta amani.
Your door of gratitude is a door that brings peace.
Hata wakati ya changamoto, hata wakati ya vita, hata wakati ya vilio, hata wakati unapoachwa, hata wakati unapokataliwa, unapomshukuru Mungu, inafungua malango ya amani yako.
Even amidst challenges, even amidst war, even amidst mourning, even amidst being left, even amidst rejection, when you show gratitude to God, it opens the doors of peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Oh Yesu wangu. Moyo wa kushukuru jamani, unafungua malango ya amani.
A heart of thanksgiving opens doors of peace.
Wathesalonike wa kwanza 5:18.
1 Thessalonians 5:18.
Shukuruni kwa kila jambo,
Give thanks in all circumstances, for this is the will of God.
maana hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi wanaopitia changamoto.
Many people go through various things.
Changamoto yote inamtawala.
Challenges have overwhelmed you, and you fail to show gratitude.
Anashindwa kumshukuru Mungu. Lakini nitakwambia, mshukuru Mungu katika changamoto.
But I tell you, show gratitude to God in challenges.
Mshukuru Mungu katika vita unayopitia.
Thank God in the war you go through.
Mshukuru Mungu katika magonjwa unayopitia.
Thank God in the sickness you have.
Mshukuru Mungu katika mambo yote.
Thank God in everything.
Maana yeye aliyeruhusu magonjwa ikufuate ndivyo anayeruhusu uzima tena ukuingie.
For he who allowed sickness to follow will also allow life to come.
Yeye anayeruhusu unyang'anywe kazi ndiye atakayekupatia kazi nzuri.
He who allowed you to not have that job will also grant you to the work.
Yeye aliyeruhusu mabaya ikufuate ndiyo atakayeruhusu mema ikufuate.
He who allowed pain will also allow
Amen.
Kwa hiyo mshukuru Mungu katika kila jambo.
goodness. Therefore, show gratitude to God in
Amen.
Usiangalie shida unazozipitia ama changamoto, lakini pamoja na changamoto sema Yesu ni Bwana.
every circumstance. Don't look at the situations you go through, but along with your challenges, say Jesus is Lord.
Sema Yesu ni Bwana.
Say Jesus is Lord.
Katika changamoto mtukuze Bwana.
In all the challenges, thank God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu wetu ni Mungu wa amani hata katika changamoto.
Amen. For our God is a God of peace, even amidst challenges.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imba mapambio, mshukuru Mungu.
Amen.
Haleluya.
Honor,
Amen.
Ndio maana ukiona hata wakati wa kuimba, mimi natamani hata nilale chini.
amen. That's why you see even time to sing.
Natamani siangalie nguo, siangalie uchungaji, siangalie cheo cha uchungaji.
I don't look at the clothes or the honor or the status of a pastor.
Mimi ninaimba kama ni kulala chini, mimi nalala kwa utukufu wa Mungu.
But I sing if it's to lay down, I lay down for the honor of God.
Na wewe mwenyewe ungali unaikala chini, ubaki yake tu hivyo hivyo kila siku.
And you who are still sitting down, stay sitting down.
Lakini ninakwambia katika kumshukuru Mungu kuna kuu ya kufungua malango ya amani yako.
But I tell you, in showing gratitude, it opens the doors
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
of your peace.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia mfano wa Paul.
Look at the example of Paul.
Paulo na Sila.
Paul and Silas.
Matendo ya Mitume 16:25.
In Acts 16:25, Paul and Silas, though they were in prison,
Paulo na Sila malikira walikuwa gerezani, lakini katika gereza hilo walianza kumshukuru Mungu na kusifu, na Mungu akashuka, wakapata amani ya Mungu ikatawala pale, na milango ya gereza ikafunguka.
but amongst the prison, they began to praise and worship God. And God came.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Honor, thank God in everything.
Paulo na Sila,
Paul and Silas,
milango ya gereza ilifunguka.
the gates of prison were open.
Sijui ni gereza gani unalopitia.
I don't know what prison you're in.
Sijui ni gereza gani unayopitia.
I don't know what prison you are in.
Lakini katika kumshukuru Mungu,
But in showing gratitude to God,
hata kwa niaba yangu ninayemshukuru Mungu kwa ajili yako, milango yako ifunguke kwa jina la Yesu.
even I who thank God on your behalf, may your doors be open.
Milango yako ifunguke kwa jina la Yesu.
May your doors be open in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Milango ya amani yako ifunguke kwa jina la Yesu Kristo.
May the doors of your peace be open in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Njia ya tatu
The third way
ni kufanya bidii kutafuta amani.
is to strive diligently for peace.
Amena. Ni kufanya bidii kutafuta amani.
Strive diligently for peace.
Ni kufanya bidii kutafuta amani.
Strive diligently for peace.
Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 12:14.
Hebrews 12:14.
Tafuteni sana kwa bidii
Make every effort to live in peace with everyone.
kuwa na amani na watu wote. Amani haikuja hivi hivi tu.
Peace doesn't just come automatically, but it must be pursued.
Lakini amani inakuja kwa kutafuta. Amani inakuja kwa bidii.
Peace comes through diligence.
Inamaanisha
It means
kusamehe kwa haraka.
forgiving quickly.
Amen.
Amen.
Kusamehe kwa haraka.
Forgiving quickly.
Kusamehe kwa haraka.
Forgiving quickly.
Mathayo 18, 21, 22.
Matthew 18, 21, 22.
Nasema kusamehe 7 mara 70.
It says, forgive 70 times 7.
Ina maana ni 490 every day.
Meaning it is 490 times a day.
Uko na samea.
You're just forgiving.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kupata amani njia yake, samea kwa haraka.
Amen.
Fanya bidii kutafuta amani.
If you want to receive peace, forgive quickly.
Usilale na bisirani.
Don't sleep with anger.
Maana shetani anaangalia mlango wako wa bisirani ndipo analeta vita.
For the enemy looks at your anger and brings Amen.
Anapita kukuelimine. Bwana Yesu asifiwe. Samea jirani yako.
Forgive your neighbor.
Jisamee peke yako.
Forgive yourself.
Jisamee peke yako.
Forgive yourself.
Ili uwe na amani ndani ya moyo wako.
That you can have peace in your heart.
Kumbuka kwamba umesamehewa tayari.
Remember you've been forgiven already.
Kumbuka kwamba wewe uko huru.
Remember that you are free.
Jisamee peke yako.
Forgive yourself.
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 Ili uwe na amani kwenye moyo wako.
That you can have peace in your heart.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wataki kujisamea.
Praise the Lord. There are people who don't want to forgive themselves.
Unaona mtu anabakia na mambo miaka nenda miaka rudi.
You see someone hold things years.
Ule mtu hapendi kujisamea.
They don't want to forgive themselves.
Wakati unapobaki na mambo kwenye mioyo, unashikilia vitu havitoki kwenye mioyo.
When you hold things in your heart, you hold on to things that you don't let go.
Ina maana haupendi kujisamea.
It means you don't want to forgive yourself.
Na mwisho wa kutokujisamea ni hasara.
And at the end, it leads to bad things.
Nasema jisamee peke yako.
I say forgive yourself.
Tayari umekwisha kusamehewa.
Already you've been forgiven.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Usitende dhambi tena, jisamee.
Sin no more.
Jisamee kwa sababu umesamehewa.
Forgive yourself, for you have been forgiven.
Mwili wako ni hekalu la Mungu.
Your temple, your body is the temple of God.
Unaomba kujisamea mpendwa.
You must forgive yourself, beloved.
Unaomba kujisamea kila wakati.
You must forgive yourself every time.
Kwa sababu Yesu amekugharamia.
For Jesus paid a huge price.
Kwa sababu Yesu alilipa fidia.
Jesus paid the price.
Yesu alidharaulika kwa ajili yako.
Jesus suffered for you.
Yesu alitemewa mate kwa ajili yako.
Jesus was spit upon.
Alimwaga damu kwa ajili yako.
Blood for you.
Akakusamea.
He forgave you.
Lazima na wewe ujisamehe.
You must forgive yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napasha kujiuliza Mkristo, hivi niko nafanya kweli, niko naenda wapi?
You must ask yourself, this that I'm doing, where is it heading?
Haleluya.
Amen.
Hivi mimi niko nafanya binaniendelea tu mimi.
Where is it taking me?
Amen. Hivi vitu vinajiingiza hamo, ni vya mzuri tu.
Is it really good?
Jisamehe.
Forgive yourself.
Samea watoto wako.
Forgive your children.
Samea mume wako.
Forgive your husband.
Samea mke wako.
Forgive your wife.
Samea jirani yako pia.
Forgive your neighbor.
Pigia huyo Yesu makofi basi.
Clap for Jesus.
Ya nne.
Fourthly,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Ni Kuridhika na maisha yako.
Is to be content with your life.
Kitaka amani, ni hizi ni njia tano za amani ambazo Mungu amenipa niseme na wewe.
These are 4 ways of peace.
Rizika na maisha yako.
Be content with your life.
Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na nyumba ndogo rizika.
When you have a small house, be content.
Unapokuwa na nyumba kubwa rizika.
When you have a big house, be content.
Unapokuwa na kazi rizika.
When you have a job, be content.
Unapokuwa na nini chochote unacho rizika nacho.
Whatever you have, be content.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiende kujilinganisha.
Don't compare yourself.
Usitamani cha ule.
Don't desire another person's thing.
Siri ya mafanikio ni mtu mwenyewe ndio anaijua.
The secret of prosperity. Only that person knows it, and God in heaven.
Na Mungu iko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuona mtu amefanyikiwa, kumbe afanyikiwe kimapenzi ya Mungu.
You can see someone prosper, but they have not prospered by the will of God.
Na wewe ukitaka kufuata mkondo huyo, nakwambia utaumia.
And if you want to follow their path, I tell you, you will be hurt.
Kama muda wako ngali wa kula ndagaa ya bisense, najua kuna watu wananifuatilia.
If your time is still to eat,
Kama muda wako ngali wa kuikaa katika nyumba ya nyasi, mimi nakwambia rizika na maisha unayo.
if your time is still to live in a wooden house, I tell you, rejoice and be content with the life you have.
Rizika na maisha unayo. Kama muda wako ungali wa kulala chini, rizika na maisha na mshukuru Mungu.
If you're still sleeping on the floor, be content and thank God.
Kuna siku Mungu atafanya njia kwenye kuna njia.
There is a day God will make a way where there is no way.
Rizika na chochote unacho.
Be content with whatever you have.
Kama uko na mke, rizika naye.
If you have a wife, be content.
Mtengeneze mzuri huyo mke wako.
Fix her well.
Mwanamke anapendezaka, mpendezeshe.
A woman looks beautiful, pamper her.
Huyo mke wako ni mzuri, rizika naye.
She's beautiful, be content with her.
Kama ni mume, mrizike naye.
If it's your husband, be content and give them their honor.
Mupatie heshima zake huyo baba. Urizike naye akiwa mzee, akiwa hana na kazi, akiwa ni mgonjwa, akiwa ni nini, rizika naye.
Be content in their own. Whether they have no job, whether they're sick, whatever happens, be content.
Umurizike naye.
Be content.
Rizika na maisha yako mpendwa.
Be content with your life, beloved.
Rizika na chochote Mungu amekupa.
Be content with whatever God has given you.
Usitamani kitu cha mwingine, maana swala la maisha ni swala lenye kutaka uvumilivu.
Don't desire another man's pleasure. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili ujipatie amani, rizika.
For you to have peace, be content.
Ukikula sombe rizika.
If you eat sombe, be content.
Ukikula nyama rizika.
If you eat meat, be content.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kuchukua chukua madeni wa mama. Leo unaenda kamata deni ya manguo $800.
Stop taking debts, woman. Today you take debts of $180.
Acha hivyo.
Stop that.
Vitakukosesha amani.
It will cause you your peace.
Rizika na vitu kunavyo.
Be content with what you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usikope kope madeni.
Do not always borrow and have debts.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Rizika, rizika.
Be content.
Uko na nguo nyingi zingine uvalaki.
You have many clothes that you don't wear.
Zitengeneze, repase, repase nguo.
Fix it, iron it.
Nguo ukipitisha pasi na geuka ya mpya.
If you just iron it, it turns new.
Vala hayo itaonekana ya mpya.
Wear it and it will be seen as new.
Hapana leo unakopa, kesho unakopa.
Not tomorrow you take debt and the next day debt.
Unaharibisha heshima kwa ajili ya kukopa.
You remove your respect because of debt.
Rudisha heshima yako. Rizika na maisha yako Mungu amekupa.
Return your honor. Amen. Be content with your life.
Mtu asikuje kukudharau juu ya deni ya $10 na kudharau.
Don't let anyone despise you because of debt.
Mu maisha yangu nilikatalaka kudaiwa deni.
$10 debt. In my life, I don't like debts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kulinda heshima yangu.
Because of guarding my honor.
Hata kama ninaweza kukukopa, kinajua nitakupa.
Even if I borrow, I know that I will give it back.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo rizika na vitu vyenye uko navyo, usiende kukopa kopa.
Therefore, be content with what you have. Don't just always get debts.
Manguo inakuya $800, Makoti inakuya, Dagaa inaenda, Inakuya, Utakosa amani.
A clothes that come, you take it. Something else, you take it. You will lack peace.
Kunyuma unaanza kulala, unaanza kulota sema ananikimbiza.
And lastly, you will start dreaming.
Fulani alinidai na ya kudai mtu wa wenyewe.
Amen.
Amena. Jipatie amani, rizika.
Give yourself peace. Be content.
Rizika na maisha yako.
Be content with your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapana kuforce maisha.
Don't force life.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amena.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema, kamata Biblia inasema hapo, uandike hii.
The Bible says, 1 Timothy 6:6
Timotheo wa kwanza 6:6. Nasema lakini utaua pamoja na kurizika ni faida kubwa.
says, godliness with contentment is great gain.
Amena. Utaua ni utakatifu.
Godliness is holiness.
Kuja kwako kanisani unafanya utaua.
Your coming to church is godliness.
Hallelujah. Pamoja na kurizika na unacho ni faida kubwa kwako, itakulinda.
Along with contentment is a great gain that will guard you.
Rizika na maisha Mungu amekupa.
Be content with the life God has given you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Life is very short. Rizika na maisha unayo.
Be content with the life you have.
Hallelujah.
Amen.
Na ya mwisho ni kushuhudia amani ya Kristo kwa watu wote.
And lastly, to witness the peace of Christ.
Wakolosai 3:15.
Colossians 3:15.
Amani ya Kristo
Let the peace of Christ
itawale mioyo yenu.
rule in your hearts.
Amen. Amen.
Amen.
Mahali pote unapoenda, shuhudia amani ya Kristo itawale mioyo ya watu.
Wherever you go, may the peace of Christ rule in your heart.
Kanisa, nyinyi ni waambasadere wa amani.
The The church, you are ambassadors of peace.
Katika nilifuatilia mafundisho
I follow the teaching.
ambao personality ya mwisho ilikuwa ule mtu ni mtu anataka anapeana amani.
The last personality was someone who loves peace.
Nilipenda sana ile critical sana.
And I really love that personality trait.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu ni watu wapenda amani.
People of God are those who love peace.
Watu wanatafuta amani.
People who seek peace.
Watu wanapanda amani.
People who plant peace.
Kwenye kuwa chuki anapanda amani.
Where there is hate, they plant a seed of peace.
Kwenye kuwa ile nani division anapanda upendo.
Where there is division, they plant love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Wewe ni ambasaderi wa amani.
You are an ambassador of peace.
Jipigie makofi kabisa, jipigie.
Clap for yourself.
Jipigie makofi kazini kwako, utaenda kushuhudia amani ya Yesu.
Clap. Amen.
Hallelujah, you are very beautiful. Uko very powerful ambassador wa Yesu ambao utakwenda kutangaza amani ya Yesu Kristo.
You are a very powerful ambassador of the Lord that will proclaim the peace of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikia sasa andiko lako linasema hivi.
Here the scripture says, Matthew 5:9, Jesus says, blessed are the peacemakers, for they will be called children of God.
Mathayo 5:5 Yesu anasema, heri wanaopatanisha, maana wao wataitwa wana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amani niwapayo sio kama amani ya dunia hii.
The peace I give you is not like the peace of this world.
Heri wanaoleta amani ya Yesu kwa watu, wale wataitwa wana wa Mungu.
Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God.
Pale kwenye kuwa watu hawaelewani, wewe ingilia kati, sema maneno ya amani.
Where there is division, go and speak words of peace, not to go and bring division, not to go and take there.
Sio unaenda kuchokomoa huko, unachokomoa huko. Na Zaburi inaniambia kwamba kama moto haichochewe na makuni, hii moto inazimikaka.
And Psalms tells us that if fire does not get stopped by logs, that fire will dim.
Na ndivyo ugomvi kama uchochewe na usutwa, ule ugomvi unaishaka.
That if fire, amen.
Wewe ni ambassador wa amani.
You are an ambassador of peace.
Leta amani mahali pote uendapo.
Bring peace wherever you go.
Leta amani kwenye familia yako.
Bring peace in the family.
Leta amani kwenye familia ya ndugu yako.
Bring peace in the family.
Leta amani mahali pote.
Bring peace wherever.
Leta amani kazini kwako, maana wewe ni ambassador wa amani.
Bring peace at your job, for you are an ambassador of peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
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 Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambassador wa amani.
An ambassador of peace.
Shuhudia amani ya Yesu Kristo.
Profess the peace of the Lord.
Hallelujah. Najua siku ya leo tuna meza ya Bwana.
Today we have the Holy Communion.
Hii meza tutakayotumia leo itakwenda kutupatia zaidi ya amani.
The table we'll take today will grant us more than peace.
Maana amani Yesu atupayo sio kama amani ya dunia hii.
For the peace Jesus grants us is not like that of this world.
Ndugu yangu mpendwa,
Beloved,
amani ya kweli yapatikana, haipatikani kwa mali.
true peace is not found with just wealth.
Kuna watu wanalalia mapesa hawana na amani.
Many people sleep on a lot of money but have no peace.
Kuna watu wanalalia manyumba ya mahitaji hawana na amani.
Many sleep in wealthy houses but have no peace.
Amani ya kweli haipatikani kwa pesa.
True peace is not just with money.
Amani ya kweli haipatikani kwa cheo.
True peace does not just come with status, but it comes from Jesus.
Bali amani inapatikana kwa Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya 9:6 nasema Yesu Kristo ndiye mfalme wa amani.
Isaiah 9:6. Jesus is the Prince of Peace.
Yesu akitawala maisha yako,
When Jesus rules your life,
amani ya Yesu inadumu moyoni mwako.
the peace is everlasting.
Haleluya, kanisa la Bwana,
Hallelujah, Church of God.
zingatia amani ya Yesu.
Follow the peace of God.
Kuzaliwa upya na Kristo,
Be born again with Jesus.
kujifurahisha kwa Bwana, kuwa na moyo wa shukurani, kutafuta amani kwa bidii kwa watu wote, kuishi kushuhudia amani ya Kristo kwa watu wote.
Delighting in the Lord. Having a thankful heart. Pursuing peace diligently. Living and witnessing the peace of Christ.
Kwa hiyo hapa nina wito.
Here we have a calling.
Nina wito.
We have a calling.
Kama kuna mahali ambapo
If there was a place that your peace was dimmed, lift up your hands, we'll pray.
amani yako imepotea, inua mikono yako, tutakwenda kukuombea. Simama mahali ulipo kwa miguu yako.
Stand where you are.
Simama kwa miguu yako mpendwa.
Stand where you are, beloved.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Nina wito nzuri kwako.
I have a huge calling for you.
Yesu anasema amani akupayo,
Jesus says the peace he gives.
amani yangu.